Wacha wakae. Lakini mmoja asifariki, wakae tu hapo. Kati ya vitabu nanunulia mwanafunzi wa form 3 kwenda shule na vitabu za kiroho, ni ngapi tutahesabu zitakuwa nyingi? Ha? How many times do you spend your time? How many times do you spend your time with your Bible? Anasema mtumishi huyu, anasema there has been laxity. Watu wamelegea, watu wamesahau. People are serious for nothing. Na nilisoma statement nyingine au writings zinasema watu wako busy and Satan will make sure that we are busy, busy, busy but harvesting nothing. Mambo ya kiroho. Kati ya chama, pesa ya chama na sadaka, ni gani hutaruka? Yaani mbona mnaniangalia kama achura? Ni gani hamtaruka? Kwa nini? Kuna fight. Chama. Huwezi kosa. Lakini zaka unaweza ambia Mungu, Mungu si unajua ilikuwa kidogo, ningoje. Wapendwa, ningependa niwaambie we need a revival. We need a revival. Watu wanapotuangalia wakati tuko kwa ibada, wanatutamani, wanaona ufaida, wanaona wema, wanaona uzuri, lakini ndani ya mawazo yetu na tabia zetu za siri we are different. Tunahitaji uisho. Ndio maana mwaka huu tunahitaji uisho. Wakati corona iliingia, watu waliacha kutoa zaka, lakini walikuwa wanakula kila siku na wanaenda choo. Kiwauliza zaka, wanakuuliza wewe huoni corona? They were eating, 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 drinking, eating, drinking. But many, many, many used an excuse and took God's money. And that is why we will never succeed in life. Because we have become laxity in the works of God. Hizo vitu hatuwakoi. But those are the fruits showing that we have slept in the faith. Watu wasomi neno, watu hawaombi, kitu wanajua kuombea ni chakula. God bless amen. God bless amen. Pia hata chokora naomba tu. Kwa sababu kuna corona. Hujawahi tembelea hata mgonjwa hata mmoja, lakini wewe unaenda mbinguni. You never visited a backslider. You will never. But you are marching to heaven. Friends, there has been carelessness on how we handle Christianity. Leaders are not serious. Choir members are not serious. Departments are not serious. People are doing their own business, but in the name of the Lord, they think they are going to heaven. Titus 1 verse 16. Tito 1:16. Mtumishi nisomee. Nimalize haraka sana. Tito
Tito
1:16.
1:16, Biblia inasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
Nasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
bali kwa matendo yao wanamkana.
bali kwa matendo yao wanamkana.
Ni wenye machukizo, uasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Ni wenye machukizo, waasi, kwa kila tendo lolote jema wanafaa, hawafai.
Hapana.
Wanakiri, they claim, they say, they profess, but no good deed you can pick out of them. But speaking and appearing to be, they look like. Version zingine.
Zinasema they appear like holy. Sasa msabato mzuri ukimpata sabato utajua kuna mbingu. Ananyenyekea, mpole, hana maneno. Hana maneno. Pole pole kwenda kanisani. Sala. Pole pole. Lakini mpata Jumatatu. Kutana na yeye Jumatatu. Kwa soko. Kutana na yeye. Utashangaa. Wapendwa, watu hawajali. People are careless in the events of God. That is why we have still people who have not known that we have begun camp meetings. Tuko na watu saa hii, kuna watu saa hii hawajajua tumeanza makambi. And they are just there. And they will come here na wawapinde mikono, wawapinde mikono. Wako na maswali fake. Lakini wakati mkutano ulikuwa umepangwa, they were busy for their business, busy for their jobs, busy for their homes, busy for their families, while leaving God just there. Wanasema ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana, maana hawana nguvu. They don't have the power. The power of revival comes from the owner who revives. Mwenye anavuvua, mwenye analeta uisho ni mwenyewe, maana yeye ndiye anajua mbingu anatuchukua, na hatuendi kama hatujafufuka. We are asleep. I want to challenge you, members of this church. How do you treat spiritual things? How is your Christian life on issues of Christianity? Are you serious? Vile mnajali watoto mambo ya shule, mnawajali hivyo kiroho? Niliambia wazazi wengine, ukiona mtoto wako akianza kukanyaga Biblia, kutoka juu anza kulia, enda kwa choo ulie. Maana hajui ni Bible. People are careless. Kienda kwa mji mwingine hata mtoto hajui mgeni ni nani. Unashangaa na huyu anapeleka wapi huyu mtoto? Ni mtungi ama nini? Unakaa kwa kiti, mtoto anakuja, toka kiti yangu, toka kiti yangu. Yaani unashangaa. Yaani ni mafundisho ndio amepewa. Wacha patupatiwe sahani, akasema unajua uncle, that is my plate. Na mzazi anapoona huyo mtoto anafurahi, ako na mtoto lakini kubwa, lakini ubongo kidogo sana. Do we take time teaching our children values? Do you think education ya shule ndio everything kwa watoto wetu? Friends, I'm very happy that this year people have known that education is not everything. People have known. Kama hujajua, wewe endelea kungojea. Kuandika shule hivi 1 2 3 is not everything in life. Godliness is the best. No God, nothing. Tunahitaji kuishwa katika hali ya matoleo, katika hali ya tabia zetu, katika hali ya huduma kama viongozi. Tunastahili kwa sababu tumelegea mikono, mioyo yetu imelegea, tumeacha kufanya yale yanayopasa kufanya, na kwa hivyo Mungu anapotuangalia anasema tumeanguka. We need a revival. We need a revival. God is not moved by a large number of people. He is moved by converted hearts in a congregation. Kitu ambacho kinamsukuma Mungu ni mioyo iliyobadilika na kuwa tayari kwenda mbinguni. Not one out of 20 could be serious going to heaven. Choir members, I want to challenge you. Are you singing for God? Ministers of the gospel, are we preaching Christ? Leaders, are we leading people for Christ? Nilikuwa nimeanza mambo ya mahubiri mwaka wa 2002. Ndio wakati nilianza kwenda kama lay preacher, unaenda huku na kule. So Ilikuwa na ile furaha. Unajua kuna ile furaha inakushika wakati unaanza hii imani. Hii imani inakuanga na mchipuko mwingine. Nasaki na mimi nimepaka kweli. So nikaitwa effort mmoja. One effort. Mahali mzee fulani akaniita akaniambia kuja for one week ufanye effort ama revival. So I went. Kabla sijaenda, ilikuwa wakati ule tulikuwa tunapanda magari yanaitwa Face Me. Face Me ni ile magari unaangaliana namna hii. Yaani hivi hivi tunaangaliana hivi. Ikijaa watu wanaenda hivi. Kama hukufikia hiyo pick up. Na kwa hivyo ilikuwa inabeba wengi nje kuliko ndani. Kama hamjajua. Yaani watu wengi wanakaa nje kuliko walio wanakaa ndani. And so ilikuwa bahati mbaya nikasimamisha gari ambayo imejaa. Na kwa hivyo kwa sababu mvua ilikuwa inataka kunyesha, nikaona afadhali, na huo askari hawakuwa wakali kama leo. Hakukuwa na mishipi, hakukuwa na distance, sanitize, hakukuwa na hizo vitu. So nikasimamisha. Imejaa lakini nikasimamisha. So nikapewa nafasi, nikatoa bagi, bagi ikarushwa juu, nikaingia. Vile niliingia step ya kwanza, nilikutana na mama mzuri sana hapa. Kabla sijamuona uso, nikamkanyaga. Bahati mbaya kwa sababu amejaa. Sikia vile alianza. Wewe ni kipofu? Kamwambia haki mimi si kipofu. Uko wazimu? Na unajua hiyo gari imejaa watu. Na kuna aibu nyingine unapewa, unajua aibu nyingine, aibu ndogo ndogo, yani mbaya mbaya. Nikamwambia haki nisamehe. Nisamehe mimi ni Yesu. Kamwambia pole, pole hapa ni matanga. Nilipojaribu kuongea sana, analeta agenda mpya mbaya zaidi. Nikasema the only option, wengine wewe nyamaza tu. Watu wakaniambia wewe nyamaza. Lakini mama alikuwa mzuri haki. Good like someone here. Good. Tuapie. Good. Lakini maneno alitoa. Sasa mimi kunyamaza, akasema, kuna watu wengine unaona kichwa imeruka, wanaingia gari na wanaona imejaa, wanakanyaga watu, tabia mbaya. Akaongea. Akasema kwa nini? So kwa sababu nilinyamaza, niliomba Mungu anishike roho na mimi nisimtukane. Sema kwa sinaenda huduma. Mungu nisaidie. Saidia maneno, saidia moyo isipasuke, niende tu. And so nikafika mahali pa kushuka, mimi nikashuka mapema, wao wakaendelea. Lakini nilihakikisha nimwangalie uso kama sura ni ile ile. Sura niliona ni ile tu. Akasema, mama pole, pole kwenda. Maiti wewe, anini tuni. Niliposhuka hapo nikasema Mungu asante kwa sababu ulinisaidia sikutamka maneno makali. Asante kwa kushikilia moyo wangu. Na unajua mimi ni mwanadamu. Asante sana. Wacha niende nifanyie Mungu kazi. Kabeba bagi nikapanda kamlima hivi nikafika. Nilipofika mahali tulikuwa tunaenda nikakaribishwa vizuri. It was late jioni hivi. Kushtuka ninaona huyo mama anakuja na bagi. Kumbe ndiye alikuwa ameitwa family life mahali tunaenda. So mama akakuja. Nilipomwona nikasema, oye, hapa kimeumana sasa. So I made sure ninajifunika funika asinione ili sukari ipande mapema. So nikajificha jificha hivi mpaka wakati tulikaa kwa meza. Kwa nafanya fanya namna hii. Sasa wakati wa introduction nikaangalia juu namna hii. Akaniona. Huyu. Aliponiona tukajuana. Nilihakikisha sikumwambia, lakini kitu ilimsumbua ni guilt. Unajua hakuna kitu kibaya kama guilt conscience ambayo iko ndani, unajua umefanya na yeye umefanyia ndio huyo. Unajua ilipofika, tulienda Sunday, ilipofika Tuesday alienda akaeleza elder, aki kuna mtoto wangu mgonjwa, wacha tu niende nimshughulikie, si mtamaliza tu hii effort vizuri. Hakutoboa Maliza hiyo wiki, alienda Jumanne, tukaita mtu mwingine. Unasemaje? Amen. Pole. Je, ilikuwa ni mimi alitendea hivyo? Mungu akamwaibisha tukutane kwa huduma pamoja. Je, kwa hivyo ametendea wangapi na hiyo tabia ambayo hawaendi mahubiri na yeye? Biblia ilisema wanaonekana ya kwamba wanamjua Mungu, lakini ndani yao hakuna tendo njema. Maneno moto, fitina moto. Yaani watu wanafanya vituko, ukiingia kwa landi unashangaa huyu ni Mkristo ama ni pagani. Uzuri niliuliza nikajua ametoka wapi. Hatujawahi kukutana, miaka imepita kama 12 hivi, 18. Sijajua mahali ya, hatujawahi kukutana uso kwa uso, na ninashukuru Mungu, ninafikiri anaendelea na Injili. Ama Mungu amemsaidia. You never know. Friends, how long shall we continue living an hypocritical life where we are not? My prayer is, Paulo anasema ukiona ya kwamba umesimama uchunge sana. Wakorintho wa kwanza 10:12
10:12 inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
inasema, kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama
na angalie asianguke.
aangalie asianguke. There are people who think they are standing. There are people who think they are holier. There are people who think they have known enough. Kuna watu wanafika mahali wanasema hakuna kitu kipya cha kusikia, tumesikia injili muda mrefu. Kuna watu wanafika wanasema mimi nilikuja kanisa kitambo, mimi najua mambo ya fundamental, mimi ninajua vitabu za white, mimi ninajua Biblia from Genesis to Revelation. If you think you know, if you think you are standing, take care lest you fall. Sababu ambayo imefanya hakuna uisho kanisani ni watu kufikiri wanajua. Pastors thinking they know. Elders who think they are educated enough. Leaders who think they know they have more life than the rest. There will be no revival. We need a revival. Tunahitaji kuisha wapendwa. Wacha na wapendwa niwaambie, unless we become learners at the feet of Jesus, we will never see heaven. Kila mtu asipokuwa anajifundisha kama mwanafunzi mbele ya miguu ya Yesu, sote tufundishwe, hatutaona ufalme. Maana wajuaji wote wanaofikiri wanajua wataanguka wasipoangalia vizuri. I want to challenge you this afternoon. How much have you failed Jesus? Soma fungu la mwisho mtumishi. Warumi 2 fungu lake la 18.
Warumi 2:18 inasema, na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa.
Hiyo ni gani mtumishi?
Warumi 2:18.
18. Soma 22.
22 inasema, wewe usemaye kwamba mtu asizini,
Niko na maswali. Aha, ndio hiyo. Wewe unayesema mtu asizini, wewe uzini?
wazini mwenyewe?
Do you commit adultery? When you condemn others about that, do you do?
Wewe uchukiaye sanamu,
Wewe uchukiaye sanamu,
wateka mahekalu.
wewe unapenda mahekalu.
Na kusema wewe ujisifuye katika torati,
Wewe ujisifoe katika sheria.
inasema wewe ujisifuye katika torati,
You who take pride in the law,
wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati.
unamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati yenye unasema unaijua.
Kwa maana jina la Mungu
Sikia sasa, hiyo ndio habari mbaya sana. Kwa maana jina la Mungu
latukanwa katika mataifa
latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu.
kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Achia hapo mtumishi. Naomba kila mtu aniangalie.
Do you know that the name of the Lord has been despised because